Mtazamaji, sasa kunavyoonekana ni kwamba vita baina ya naibu rais Rigathi Gachagua na yule ambaye aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais wa muungano wa chama cha Roots Party, namzungumzia George Wajackoyah, vimeanza kushika moto. Hii ni baada ya George Wajackoyah hii leo kuweza kufunguka na kuweza kuzungumzia swala hili zima kwamba naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kutoa kauli ya kusema kwamba Wajackoyah hafai kuweza kuenda eneo la Mlima Kenya, akisema kwamba Wajackoyah anawadanganya vijana kuhusiana na matumizi ya bangi na unywaji wa pombe. Ni swala ambalo Wajackoyah ameweza kufunguka na kuweza kulijibu siku ya leo ama hapo jana, wakati ambapo aliweza kutembelea ama kutembelewa na yule ambaye ni mchekeshaji Eric Omondi, na Wajackoyah akasema kwamba yeye hata ako na mali mingi kumshinda yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua, na akisema kwamba yeye si mwenda wazimu kuweza kuzindua masuala ya marijuano, na akisema kwamba yeye ataendelea kutembea maeneo ya Mlima Kenya, akisema kwamba hakuna vile Gachagua ataweza kumtishia. Ikumbuke kwamba naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza kwamba heri Raila Amolo Odinga aweze kuzuru eneo la Mlima Kenya kuliko Wajackoyah, akisema kwamba Wajackoyah anawapotosha vijana kuhusiana na utumizi wa dawa za kulevya hapa nchini Kenya. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini kuhusiana na vita baina ya Rigathi Gachagua na Wajackoyah.